Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako tumepata nafasi na rehema kwa Mungu za kuweza kujifunza mambo maalum na muhimu. Siku ya leo tunaangalia siri usizojua kuhusu Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Ni somo ambalo kidogo inaweza likawa na sehemu kadhaa kwa sababu ya vitu ambavyo viko humo, nami natamani tusibakize yale ambayo yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuruhusu tujifunze. Kwa sababu hakuna haraka, hakuna kitu kinachokimbizwa. Kwa hiyo nikuombe muda wako wa kusikiliza kwa sehemu zote ambazo Roho atatujalia kujifunza kwenye story hii na story nyingine zinazokuja ambazo naamini ni njema sana. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Tukianzia kwenye sura ya 13 ya kitabu cha Waamuzi, tunapata mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Manoa, alikuwa anataka mtoto na mke wake walikuwa wametafuta mtoto kwa muda, lakini siku moja mke wake Manoa akatokewa na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana huyu ukisoma unatambua kulingana na visa tulivyojifunza na tulivyosoma Biblia, tumeona malaika huyu wa Bwana anayetajwa hapa ni Mungu. Kwa hiyo akamtokea, na tukio ambalo Mungu anatokea mwenyewe lina maana kubwa sana, sio dogo. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Samsoni kwanza, atumwi malaika wa kawaida, anatumwa, anakuja malaika wa Bwana ambaye ni Mungu. Tunaona kwenye kisa cha Gideon, tunaona kwenye visa mbalimbali ambavyo viliweza kutokea ambapo malaika wa Bwana alitokea. Tunaviona kwa Musa, tunaona wakati wa Israeli waamuzi, wakati ule wanapiga kelele, walipolia, Mungu alipowaambia jambo fulani. Kwa hiyo tunamuona sio kila mahali, lakini hapa anaonekana. Na anapoonekana anaambia kwamba kuna mtoto atazaliwa, atapata mtoto mwanamume. Huyu mtoto akatoa hadi masharti tofauti na watoto wengine wengi ambao walikuwa wakizaliwa hawakuwa wanapewa zaidi masharti ya chakula, lakini kwa huyu anapewa masharti na anaambiwa kwa nini. Nitataka nisome masharti aliyosoma malaika mara ya pili, yaliyosoma huyu malaika wa Bwana mara ya pili. Mara ya kwanza yalisemwa sura ya 13 mstari wa 4, ya kwamba usinywe divai wala kileo wala usinywe chochote kilicho najisi. Lakini hebu tuende kuangalia mstari wa 13. Anasema malaika wa Bwana, malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na hajihadhari. Anaanza kuyataja, asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, chochote kinachotoka katika nini? Mzabibu. Maana yake chochote kile, iza iwe majani, hei iwe dawa, au iwe nini, chochote kinachotoka katika mzabibu asile. Mungu anajua kwa nini. Lakini anasema wala asinywe divai, mtaja kabisa, wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Haya yote ndiyo maamuru ayatunze, kwa sababu hapa alisema maana atakuwa ni nini? Mnadhiri wa Bwana. Na huku juu alikuwa amesema habari ya kuto kunyolewa nini? Nywele, mstari wa 5. Anayotazama mtu mwanamume, wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Maana Wafilisti walikuwa wamewatumikisha Israeli kwa miaka 40. Kwa hiyo tunamuona kuzaliwa kwa Samsoni. Baadaye kuna mazungumzo yaliendelea, nakupa nafasi hata wewe mwenyewe kusoma kuona yale yaliyoendelea ya juu ya huyu malaika wa Mungu na au malaika wa Bwana na hii familia. Lakini sura ya 13 mwishoni mtoto anazaliwa akakua. Lakini kuna vitu ambavyo watu unaweza tusivione kuhusu Samsoni tukafikiria kuhusu nguvu peke yake. Hebu ukisoma mstari wa 24 unapata kugundua kwamba basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Si tunaelewa Bwana akafanya nini? Akambarikia. Maana yake huyu mtoto kuna vipawa alipewa. Ndio maana ukisoma mstari wa 25 anasema Roho wa Bwana akaanza kumtalakisha katika Mahanedani na katika Sora na katika Eshtaoli. Yaani haya maeneo yote Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kwa kiwango cha juu kupitia huyu mtoto. Kwa nini alikuwa amebarikiwa? Kwa sababu Samsoni anakuja kuonekana alikuwa mwamuzi. Manake yale mambo yote yaliyokuwa magumu kwa Israeli Walikuwa inabidi waje kwake yeye. Kwa maana hiyo asingepewa nguvu. Kuna mambo mengine hahitaji nguvu, asingepewa nguvu peke yake. Kama kuna mambo mengine familia, mfano kuna kesi ambazo zilikuwa zinaletwa kwa waamuzi. Mojawapo ya kesi ni hii hapa. Mke amechepuka, mwanaume anakuwa na wivu. Yaani hajajua, unasikia kama vile kuna wivu ndani, kama kuna tukio limeendelea kwa mke wangu lakini sijui. Kwa hiyo hii kesi ilikuwa inaamuliwa na waamuzi, na japo kwa kuna kesi nyingine, iza kuna mali au kuna nini vimetokea na kila mmoja anakana. Kwa hiyo zinaenda kwa waamuzi. Inapokwenda kwa waamuzi wanaweza kuamua, wanaweza kumuuliza bwana, kwa wakati mwingine kuna maji ya uchungu yanachanganywa, yanatengenezwa na mwanamke anakunywa, na kama akiwa amekataa basi kitakachotokea ataanza kuoza paja na mengine. Kwa sasa waamuzi walikuwa wanahitajika kuwa na karama nyingine. Kuna kuona, karama ya uonaji. Tunamuona kama Samuel. Hatujafika kwa Samuel, lakini tutafika kwa neema ya Mungu. Lakini kuna karama nyingi tunaamini pia alikuwa amepewa huyu Samson. Kwa hiyo sio kwamba kufikiria kama Mungu alimpa tu miguvu, kwamba Samson alikuwa ni mtu tu wa nini? Wa miguvu, yani kama beba mieleka, hapana. Alikuwa amepewa, na hizo nguvu zake zilikuwa za Roho Mtakatifu. Inawezekana alikuwa wa kawaida tu, lakini nywele zilikuwa ndefu sana kwa sababu hakuruhusiwa kunyoa nywele tangu anapozaliwa, wembe haukupita kichwani. Nadhani atajifunza kwenye masomo kadri tunavyoendelea tutakapofika sehemu ya nywele. Lakini tukija kuangalia kitu kingine, Samsoni bwana, kuna jambo likaanza kumtokea. Amekuwa sasa, amekuwa kijana. Kuna hiyo mihemko ya kuoa na nini. Lakini kumbuka ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Ni mtu ambaye amejitoa kumtumikia, ametolewa kumtumikia Mungu. Yaani sio kwamba yeye kajitoa. Mungu aliruhusu Samsoni azaliwe kwa kusudi hilo, kuanzia kuzaliwa mpaka kufa kwake. Ni kama vile, sio niseme, yaani ni kama vile Samson alikuja kwenye ile familia. Yaani kama vile amekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu tu, akimaliza anaondoka. Yaani hana kazi nyingine. Mnaziri wa nani? Wa Bwana. Kitu ambacho kilikuwa ni tofauti sana. Lakini Samsoni sasa akaanza kuwa ile kuchangamana na nini, kutoka kwenda hapo, sijajua maisha nini. Sasa akafika mahali Timna, akateremkia Timna, na huko Timna akamwona mwanamke, binti, akampenda, moyo ukamzimikia kabisa. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia hakuna ndugu zako hapa, kwa sababu Waisraeli walikuwa hawaruhusiwi kuoa mtu ambaye sio Mwisraeli, kuepuka mtu kupotezwa kiimani, kwenda kuabudu miungu mingine. Lakini Samsoni moyo haukukubali. Yaani akilala akiamka, kwa sababu anasema maana ananipendeza, nipeni. Lakini alisisitiza, alisisitiza, mwisho wa siku wazazi wakaona isiwe kesi hii, huyu mtu ashauriwi. Japo Mungu alisema, lakini ashauriwi sasa, hebu tuache tufanye anavyotaka. Wakaenda, wamekwenda, aliingia mahali akatemkia, akafika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamguruma. Roho ya Bwana akamjia kwa nguvu, akampasua simba. Hakuna na mchezo, nguvu. Afu Roho ya Bwana akimjia kwa nguvu, hizo nguvu anazokuwa nazo sio za nchi. Yaani simba akamchana kabisa bila kuwa na nini, kama mwana mbuzi mikononi mwake. Lakini hakuambia wazazi wake. Sio kama mbuzi, kama mwana mbuzi, yaani kama kitoto cha mbuzi nini. Kwa hiyo sasa akaenda, na alivyokwenda akafanya alizokuwa anaendelea. Wakati anarejea akaona, akapita tena, aliingia mahali kuangalia ule mzoga, akakuta kuna asali, akachukua asali akala. Lakini bado tunafahamu Mungu alisema asile kitu kicho najisi, na hiyo asali ilikuwa katika mzoga. Pointi ya kwanza. Haya, akwenda. Sasa tunaendelea, akafika mahali ikapewa ile kupewa mwanamke, muda wa kupewa mwanamke. Lakini sasa kuna kitu aliwaambia wale familia iliyokuwa kule ama watu waliokuwa kule. Nataka hii story tuielewe. Sasa basi babaye akamtelemkia huyo mwanamke Samsoni, naye akafanya karamu huko.
Kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya. Basi ikawa hapo alipomuona akamletea wenziwe 30 wawe pamoja naye. Samsoni zao tunafahamu zilikuwa za siku nyingi. Kwa hiyo siku hii ilikuwa karamu ya siku 7. Mna enjoy life. Ulikuwa hivyo, wengi leo ni siku moja, lakini kule kipindi hicho hata kuendelea mpaka wakati wa Yesu karamu haikuwa ya siku moja. Tunaona Yesu alivyosema, alivyotengeneza, alivyobadilisha maji kuwa divai. Ilikuwa sio karamu ya siku moja. Kwa hiyo kilichofanyika, akasema basi mkinitegulia kitendawili hiki nitapatia mavazi 30 mazuri, sio nguo tu, mavazi ya thamani 30. Lakini na nyinyi pia mkishindwa nanipatia hiyo mavazi. Lakini tukumbuke huku tulichokuwa tumeambia Mungu anatafuta nini? Kisasi. Kwa wanani? Kwa Israeli. Kwa Filisti. Sasa walishindwa, walifikiria, huenda waliwaza nini? Maini, lakini maini kwa nini? Majibu ni mengi. Kuna simba, kuna sio simba, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, lakini nini? Wakafikiria, wakafika sehemu akili ikastaki. Sasa wakaamua, kwa sababu akamfuata huyo mwanamke, mbembeleze mumeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, sisi tukakuteketeza moto wewe na nyumba ya baba yako. Je, mmetuita ili tupate kuichukua mali yetu au sivyo? Basi mkewe Samsoni akalia mbele yake akasema, wewe wanichukia tu, wala unipendi, wewe umewategea kitendawili. Wanawake hawa bwana. Njia ya kuangusha ni kwambia unipendi. Tunaona Delila alikuja kuitumia huko. Kwa hiyo anataka umthibitishie ili umpe haja ya moyo wake. Naye akamwambia, angalia, hukuniambia, sikumwambia baba yangu wala mama yangu, nami nikwambie wewe. Bado Samsoni amesimama. Samsoni hakuwa mwepesi. Kama watu wakafikiri kwamba alikuwa mwepesi hata kwa ilivyokuja kutokea ile matukio kwamba ilikuwa rahisi yeye kusema. Hata hapa tunamuona Samsoni anaambia, sijamwambia mama, sijamwambia baba, nikwambie wewe. Alikuwa anajielewa. Alikuwa anajielewa. Lakini huyu mwanamke aliendelea mpaka akalia mbele yake siku 7, sababu alijua wazazi wake wanakufa. Kwa hiyo ilibidi atumie kila njia, kila aina ya mapenzi anayoweza kwa degree zote, ili mradi Samsoni amwambie. Sasa ilifika sehemu Samsoni kwa kweli moyo ulimshinda. Akabidi aseme. Akamwambia, ni kitu gani kilicho kitamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akamwambia kana kwamba mkulima, nao walikuja kumwambia hivyo. Walipomjibu akamwambia, hii ndio mlichofanya. Roho ya Bwana ikamjia juu yake, akaenda akashuka mahali huko Ashkelon, akapiga watu waume 30 katika wao, akatoa nyara zao na kuwapa yale mavazi. Na mwisho wa siku Samsoni akawa ameondoka. Na alivyoondoka sasa, uone Mungu alikuwa wa ajabu sana. Ule moyo ulikuwa unamsukuma na yale mapenzi aliyokuwa nayo kwa Samson, kwa yule binti, yaliisha. Akaondoka amekasirika kwanza kwa kile kilichotokea. Kama mwanamke kafanya nini? Na Mungu ni kama anaondoa kumbukumbu yake. Anakwenda mahali akakaa muda wa kutosha. Akaa muda wa kutosha. Kianza sura ya 15, baadaye Samsoni mavuno ya ngao akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi, taingia chumbani kwa mke wangu, lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia kwa sababu tayari alikuwa ameshampatia rafiki yake. Ambaye basi mtoe mwanamke ndugu yake mwingine, nilimpa rafiki yako, mtoe mdogo wake na nini. Na Samsoni alikasirika, na kilichofanya Samsoni alikwenda kuwaita mbweha 300. Aliwaita mbweha 300 na akawafunga kamba, akawafunga mienge ya moto katika mikia. Aliwaita kwa sababu ndio maana nikasema kuna vitu Samsoni, na tutamalizia kisa hicho wakati tunakwenda sehemu nyingine ya visa vya Samsoni katika sehemu itakayofuata. Samsoni alikuwa amepewa karama, alikuwa amepewa neema mojawapo na hiyo ya kuweza kuita wanyama. Ni nguvu ya ajabu ambayo Mungu ni mwema sana. Mimi nasema Mungu ni mwema kwa sababu ni vitu ambavyo anawapatia wanadamu. Lakini yes, tunamuona kwa nilivyokuwa nimesema mwanzoni, alibarikia kwa vitu vingi, vingine havikuandikwa, lakini naamini alipewa vitu kalama nyingi, alipewa uwezo mwingi sana tofauti na ule wa nguvu. Sasa mojawapo tunaokuja kuona hapa ni wa kuita wanyama. Mbweha 300 unawapa shule na wafunga mienge, nendeni kwenye mashamba ya Wafilisti, na wale mbweha wanatii.
Wanakwenda kuunguza. Na anapounguzwa, angalia, wanatafuta nani amefanya hivyo, wanajua ni Samsoni. Nani mwenye uwezo wa kuongea na wanyama? Wakafanya matukio kama haya. Maana yake sio tukio la kwanza, huenda kuna mahali alikuwa amefanya matukio kwa wanyama. Jamani, sio nisemeje, Roho wa Mungu aendelee kusema nasi ya kuwa unapomtumikia Mungu kuna matukio mengi atafanya kwenye maisha yako. Sio yote lazima yasemwe na watu, mengine yanabaki kuwa ya kwako. Kwa hiyo nachoweza kusema Samsoni Bwana alikuwa amembarikia. Mpaka hapo tunapoweza kusema ya kuwa Bwana alikuwa amembarikia kwa sababu alikuwa amezaliwa kwa ajili ya na akalijua kusudi lake. Sasa tunajifunza nini kutoka kwenye kisa hiki mpaka hapo? Kujua kusudi la maisha yako. Ikiwa Bwana amekuleta kwa ajili ya kusudi na ukalijua na ukajitoa na ukatimiza yale ambayo Mungu ameweka kwako, haleluya, uta enjoy life. Siwezi kuzungumza zaidi kwenye hiyo sehemu kwa sababu bado somo linaendelea, lakini mpaka hapa tunajifunza Samsoni ya kuwa Bwana alikuwa amembarikia na karama alikuwa amempatia. Kwa hiyo ni kumtukuza Mungu na kuomba Mungu. Ikiwa basi unapenda neema hiyo, unaweza kuomba Mungu akupatie mtoto na ukamtoa kwa Bwana. Tutakuja kujua. Lakini pia Bwana anaweza kukuambia utapata mtoto, atakuwa atafanya kazi yangu. Kwa hiyo sasa nikutie moyo ya kuwa somo linaendelea. Siwezi kuhitimisha kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza. Tusubirie sehemu ya pili kwa neema ya Mungu ili tuweze kujifunza siri usizozijua kuhusu Samsoni. Tutamalizia na siri ya kuongea na wanyama. Wanyama wanatii, sio mbweha peke yake, wanyama wengine, kwa sababu kwanza waliweza kujua ni nani alifanya hivi na kujua bila shaka atakuwa ni Samsoni. Na kuna tukio lilikuja kufuata, na hili tutajifunza kwenye somo yanayofuata, baada ya mbweha kuwa wamechoma mashamba ya Wafilisti na wameandaa mashamba yao ya kutosha kwa ajili ya chakula, afu mtu anayachoma. Samsoni mnadhiri wa Mungu. Karibu tuendelee kujifunza. Asante.